Pia kulinda afya ya ngozi ya mtoto wako. So just to sum it up, kama Mr. Ben alivyosema, Softcare diaper ni bidhaa ya kwanza. Nadhani nishasema hiyo. Looks like the same thing. Aya, nawashukuru, yani ndefu lakini nimepata kidogo kidogo, yani to sum it up. Nilikuwa nimemwambia Lucy anitengenezee speech enye ningesema kwa Kiingereza, nikasema it's better nifanye kwa Kiswahili, yani kila mtu awe anaelewa what I'm saying. Nawashukuru sana kwanza kabisa. Nawashukuru sana kabisa, yani sio kila siku watu watawacha kazi zao, familia zao, yani mmeamka asubuhi, mmevaa, wengine mmeshika basi, sijui boda, yani mfike hapa, hizo ni hela, huo ni muda mmechukua kutoka kwa maisha yenu mkuja hapa kuniona mimi. Nashukuru sana, nashukuru mna support brand yetu Softcare, na washukuru nyinyi kama wananchi wa Tanzania. Yani you show me so much love, hata mi sijawahi kuona kitu kama hii. Kufika sehemu yetu mpaka watu wanakuchukua kama wewe ni wao. Tushazaa. So ni wifi forever, si ndio? Asanteni. So my last words, naomba endeleeni kutusupport kazi zetu nzuri. Softcare diaper vile tumesema mnaziona, yani nzuri kwa watoto, tumetengeneza na pedi, zingine tutakuwa tunagawa. Kuna kitu kimoja yani nitaongea na MD atusaidie sana, hata kama ni biashara, naomba tu atoe hata ni kidogo. Kuna zile shule ambazo zina watoto wasichana hawawezi kununua pedi, alafu wanaingia kwa mambo yetu ya wanawake. Sasa nitamuomba tu akiweza atoe, it's like adopting. What is adopting? Adopt hata shule mbili, hata moja, awe kila mwezi trucks zina deliver pale pads. Sio tu ni mambo ya kibiashara, ni kutoa, kuchukua. Yes, it's good to take, lakini most of the time ni vizuri hata wewe pia ukitoa. Akijua tu leo nimetoa sijui kama container 10 za pedi, hata container moja nusu aseme hii inarudisha kwa na wananchi. It's how we build the country. So nitaongea naye kwenye private meeting, hiyo lazima ifanyikiwe, na isipofanyikiwa naomba mnitumie DM. Isipofanyikiwa, yani siwezi kukua ambassador wa kampuni yenye haisaidii nchi. So lazima hata kama tunauza, lazima tena tusaidie watu. It's just one of my thinking. So just to sum it up, nawashukuru again one more time. Thank you so much. I think tutakuwa tunaingia ndani tuone wazazi, tugawe kidogo pads, tugawe kidogo soft cares, na tukimaliza hapa tutakuwa tunaenda zetu Mlimani Baby Shop where we will continue our journey na soft care. Asanteni na washukuru sana.
Tu wageni waalikwa, alafu wengine wote tutasubiri, tutarudi tena nje.
Twende, twende, twende. Twendeni, twendeni. Tuna mkurugenzi wa Keds Tanzania Limited, ila pia tuna balozi wa Softcare ambaye anahusika na taulo za watoto na kina mama.
Anamwambia hapa hapa. Sawa, maana
Kila la heri Zari. Kila la heri.
Okay, naomba njia hapa. Naomba njia. Naomba njia mbele hapa.
Zari. Zari, Zari, neno moja.
No, he's here, asanteni. Haya basi. Oh, look at him, he's so cute. Haya, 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 nawashukuru. Hey. Asante, asante.
Bro.
Haya, asante. Asante. Haya, mwache huyu mtoto. Asante. Oh.
Mama. Wacha mama, please just let her. Ah, the mama. Haya, asante, asante.
Mwarabu. Mwarabu.
Yes.
Swali moja tu.
Bye. Poa. Uko poa? Unasoma? Wapi? Wapi? Ndio wapi huko Mwarabu?
Anasema wapi?
Tabata. Haya, bye. Soma vizuri, hey? Haya, love you too. Bye.
Okay.
Haya, asanteni.
Tu wageni waalikwa, alafu wengine wote tutasubiri, tutarudi tena nje.